Of getting rid of the ashes, we go around digging through the ashes. We pick through the ashes what might have been. We talk of, I wish I'd married so and so. Come on, don't waste your time. She's gone. Oh, I wish I'd been at the seminary. Forget it, the seminary is gone. I wish I'd taken some kind of a job. We always talk of the ashes of the past. You see, Church of the Living God, ashes are waste material, what used to be. Some of us, we feed, we talk about even our past experiences, our sins. You hear in the church, testimonies after testimonies. Before I became a Christian, I used to be a womanizer. I say, shut up! You are talking of ashes. I'm not interested in the ashes. Tell me how God is blessing you. Tell me how the power of love, the power of prayer, the power of study, the power of witness is helping you to build a bridge. Don't tell me before I knew Jesus, I used to go dancing. Shut up! Those are ashes.
Ni sehemu ya hotuba ya mchungaji na Daktari Baraka Muganda aliyoitoa kwenye kongamano la vijana wa Adventista huko New York, Marekani, iliyofanyika Januari 23 hadi 25 mwaka wa 2009. Daktari Muganda ambaye kwa sasa ni mchungaji mstaafu akiwa ametumika katika idara ya vijana ya kanisa la Waadventista wa Sabato kwa muda wa miaka 40, huku akiweka rekodi ya kuwa mchungaji Mtanzania wa kwanza kuongoza idara ya vijana ya kanisa hilo ulimwenguni, makao yake makuu yakiwa Silver Spring, Marekani, ambako alishika nafasi hiyo kwa muda wa miaka 15 mfululizo. Tumekutana na Baraka Muganda huko North Carolina na anaanza kwa kutufahamisha alivyoanza kuongoza idara ya vijana.
Nilianza kuwa mkurugenzi wa vijana pale Morogoro, Tanzania mwaka wa 73 nikiwa na umri karibu wa miaka 25 nikielekea 26. Kwa hiyo nilianza nikiwa mdogo kabisa, lakini nimefurahia kazi yangu yote kwa sababu nimepanda ngazi zote kanisani. Nilianzia kwenye field au conference kama wanavyoita siku hizi, nikafanya union, nikaenda division mpaka makao makuu ya kanisa la Adventist wa Sabato.
Je, ilikuwa tu ni ghafla hivi ama ulipitia katika hatua kadhaa na pengine kuna changamoto ambazo ulikutana nazo mpaka kufika hapo?
Haikuwa ghafla, ilikuwa kazi yangu ilikuwa inanipandisha juu. Kila hatua ilikuwa ni kazi yangu inanisukuma. Ndugu kanisani walikuwa wakiona nyuma, wanaona kazi yangu, wananipandisha kwenye cheo kingine. Labda nikwambie mtangazaji, mimi nilipomaliza seminari Solusi, niliporudi Tanzania, hiyo ilikuwa mwaka wa 72.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Na nilipomaliza mwaka wa 72, niliporudi Tanzania, waliniweka kwenye kazi ya vijana bila kupitia uchungaji. Mimi ni mmojawapo wachungaji wachache ambao walimaliza shule, walihitimu bila kufanya kazi kanisani. Mimi sijawa mchungaji wa kanisa.
Kwa hiyo ulihitimu nini? Mimi nafikiri ulihitimu uchungaji huko.
Nilihitimu uchungaji, lakini wakanipa madaraka ya kuongoza vijana kwa sababu waliona nina kipawa cha kuendesha mambo ya vijana, na kweli Mungu amenibariki na hicho kipawa. Ndio.
Pengine sasa safari hiyo kuanzia hapo ikawaje?
Labda nirudi nyuma kidogo.
Naam.
Nilipotoka Solusi, nilikuwa nimeandikiwa barua na viongozi wa Union kwamba nimepata kazi kuwa mchungaji kule Nachingwea, Union ya Tanzania.
Hapo unazungumzia Union ya Tanzania.
Wakati ule makao makuu yalikuwa Busegwe. Wakaniandikia barua wakasema, Mchungaji Muganda, hongera, tumekupatia kazi kwenda Nachingwea kuwa mchungaji. Na mimi nikafurahi sana kwa sababu nilikuwa natamani kuwa mchungaji wa kanisa. Niliporudi nyumbani, Nikapata tena barua nyingine ikisema hatuwezi kukuajiri kwa sababu hatuna fedha. Na wakati ule wamishonari walikuwa wanachezea akili sana wananchi, wanawaambia mkimwajiri Muganda ambaye ana degree anachukua nafasi ya wachungaji wanne. Kwa hiyo wenzetu wakawa wanastuka, kwa sababu watu wa degree wakati ule tulikuwa wachache sana, labda katika kanisa la Waadventista wa Sabato labda tulikuwa karibu watu wanne tu tuliokuwa na degree ya kwanza kwa Tanzania.
Kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato kwa Tanzania.
Kwa hiyo walipokataa kunipatia uchungaji, nikamfuata baba yangu ambaye alikuwa anaitwa Pastor Fares Muganda, aliyekuwa anahubiri Tanzania yote kwenye miji. Nikamwambia, baba, mimi nipatie kazi tu nikusaidie, wewe unanipa tu per diem, ile chakula ya kila siku tu basi.
Chakula cha pesa ya kujikimu.
Sawa. Baba akasema, mwanangu, una hakika? Nikasema, baba, mimi siendi serikalini, mimi nataka kufanya kazi kanisani. Baba akanikubalia, kwa akanifanya kuwa assistant union evangelist. Nikafanya pale mwaka mmoja tu. Siku moja nikiwa kwenye effort, ninaimbisha nyimbo, ninaimbisha, ninachangamsha watu. Akaingia mkuu wa field anaitwa David Dobias. Aliponiona akasema, huyo ni nani? Wakasema huyo ni Pastor BarakaMuganda, amehitimu tu kutoka Solusi. Akasema, huyu bwana ninamhitaji. Basi baada ya mkutano akaniita akasema, Pastor Muganda, wewe una kipawa cha kufanya kazi na vijana, nitakuajiri katika conference yangu. Hapo safari yangu ndivyo ilivyoanza.
Na unakumbuka hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka karibu 26 hivi.
Niambie, wito wa vijana kufanya kazi ya Mungu wakati huo katika kanisa ilikuwaje?
Haikuwa rahisi. Hata nilipoalikwa kufanya kazi hii, wazee wengi hawakufurahia. Kazi ilikuwa ni ya wazee.
Walitaka wabaki wazee peke yao?
Wazee peke yao.
Pengine labda vijana walikuwa hajitokezi au wazee walikuwa wanaogopa nini?
Hapana, walikuwa tu kama na choyo kitakatifu. Ninakita choyo kitakatifu. Hawakuona vijana tunapanda madaraka. Kwa hiyo wengine walianza kunongoneza wakisema, mbona hajawa mchungaji wa kanisa? Oh, bado ni kijana mdogo. Nilikuwa ndio nimeoa tu, ndio nimemaliza kuoa. Ya.
Katika huo uzoefu sasa, uliendeleaje? Safari ikaendelea vipi
Safari nikafanya pale Morogoro miaka kama 4, alafu nikaamua kwenda Andrews University kusoma Marekani.
huku Marekani?
Hapa Marekani nikapata degree, shahada ya MA na doctorate katika elimu. Kwa hiyo nikarudi nyumbani baada ya kumaliza, bado wakakumbuka kazi yangu kule Morogoro, wakanifanya mkurugenzi wa vijana na elimu Tanzania Union.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba baada ya kusoma hapa Marekani ukarejea Tanzania.
Naam.
Pengine kwa nini uliamua kurejea Tanzania na usibaki Marekani?
Sikuwa na hamu ya kubaki Marekani. Nilipomaliza kuhitimu tu masomo yangu, nikaambia mke wangu tunarudi nyumbani, kwa sababu niliahidi nikiwa mdogo kwamba nataka kufanya kazi ya uchungaji nyumbani. Kwa hiyo lakini mtangazaji, nilinunua kila kitu hapa Marekani.
Wapi?
Nilinunua mashini ya kufulia, mashini ya kukamua nguo, nilinunua makochi, nilinunua friji. Nikamwambia mke wangu, hauta misi Marekani. We ni kipenzi changu, utakuwa na raha zote ulizokuwa nazo hapa. Tumeenda na vitu vyote hivyo, tulijaza container mpaka Arusha. Watu wanasema, wow, huyu mzungu mweusi huyu. Lakini unajua ukipenda mke wako unataka pia awe na raha. Kwa hiyo nilipomaliza, kwa kweli kitu kilichonisukuma, nilitaka sana kurudi nyumbani kufanya kazi ya Mungu.
Baada sasa ya kurudi kutoka Marekani kwenda Tanzania, hapo napo safari ikawaje?
Sasa nikafanya miaka 3 tu Union. Hapo hapo
Ukiwa kwenye idara gani?
idara ya vijana na elimu na mawasiliano. Hapo hapo Baada ya miaka 3 session ikakaa huku Marekani, kule Indianapolis. Jina langu tena likaja kwamba tunamtaka Muganda, anafanya kazi vizuri Tanzania Union, aweze kuwa mkurugenzi wa vijana katika division ya East Africa ambayo ilikuwa makao makuu wakati ule Harare. Nikahama nikaenda Harare. Yeah.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo, baada ya miaka 10 tena session ikakaa Utrecht mwaka wa 95. Wakasema Muganda anafanya kazi nzuri kweli, kwa sababu wakati ule nimefanya kempori kubwa kule Livingstone ambayo nilileta vijana ya Zambia, nilileta vijana karibu 7,000. Kwa hiyo jina langu likawa limetukuka. Wakasema Muganda tunataka aongoze idara ya vijana ya ulimwengu wa Sabato kutoka Washington DC. Kwa hiyo nikaitwa nikaja hapo.
kwa hiyo karejea tena Marekani.
Nikarejea Marekani. Sasa hii nimekuja. Sasa hii nililetwa, sio kwamba nilibaki huku, lakini nimeletwa huku baada ya kufanya kazi kidogo nyumbani. Na nikaona ni sawa kwa sababu ni vizuri ninapokwenda Marekani kwa makao makuu ya Sabato. Sikuja kwa sababu mimi ni Mtanzania. Nilikuja nikiwa Mwafrika kuwakilisha bara la Afrika.
Wakati umekuja kusoma Marekani mara ya kwanza na wakati sasa umekuja Marekani kuongoza idara ya vijana kiulimwengu yalipo makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kuna tofauti yoyote ambayo uliiona wakati ule umekuja kusoma na wakati sasa ukija kama kiongozi? Na kama ni hiyo uliiona ni zipi hasa
Kulikuwa na tofauti.
kwenye masuala ya kanisa?
Yeah, unajua ukiwa mwanafunzi huo ni mambo mengi. Ni kweli tulipoenda kusoma Andrews wakati wetu shule ilikuwa karibu ni ya wazungu tupu Andrews. Sisi wa Afrika tulikuwa wachache, hata walimu wa rangi zingine walikuwa ni wachache, karibu rangi wazungu ndio walikuwa majority, ndio walikuwa wengi. Na nilipokuja sasa hapa na nilipokuwa Andrews sikuwa hata na fedha, nilikuwa maskini bwana, nilikuwa nachapa kazi.
Ulikuwa unatoa wapi pesa?
Niliambia mke wangu tumekuja Marekani na dola 300 tu mfukoni, ninaenda kufanya registration.
Na hizo dola 300 ulizipata wapi?
Niliuzauza vitu, niliuza pikipiki, nikauza na stereo. Basi nikaja na dola 300. Lakini wakati ule mtangazaji, mimi najua kwenye akili yangu kwamba Marekani hela ni nyingi. Watu wanatembea juu ya dola. Nilipofika nikasema, hamna dola hapa. Hamna. Sasa nilipofika kwenye kujiandikisha shule, huyu mama akaniuliza, Mr. Muganda, una hela ngapi? Akasema dola 300. Akasema you are joking. Dola 300 zitakupeleka shule hapa? Nikasema ndio mama, ndizo hela nilizo nazo. Basi akasema sijui kama tutakuandikisha. Nikasema mama, we niandikishe, Mungu atafungua madirisha. Nikajiandikisha kufanya kazi ya kupaka rangi pale shuleni. Na kila Jumapili nilinunua brush, rangi, nikawa naenda kijijini pale Andrews, Benton Harbor, pale Berrien Springs, napaka rangi nyumba. Kila Jumapili nilikuwa naleta dola 200 nyumbani. Kila Jumapili. Mungu ni wa ajabu, akaanza kufungua madirisha.
Kwa hiyo tunamaanisha kwamba Jumapili 4 ni dola 800.
Nikawa nachapa kazi nikachapa kazi, ninakuja nina marangi marangi marangi, nikapata hata kazi nje ya upishi. Nikapika, nikirudi nyumbani mama anasema unanuka vitunguu. Nikawa namwambia mama, sinuki vitunguu, nanuka dola hii, hii ni dola hii. Mama akasema haya baba, endelea tu. Yeah. Na halafu nikapata kazi nyingine pale chuoni kuangalia wanafunzi wakiwa wanacheza. Mungu Bwana alifungua njia nyingi tu, nikamaliza shule yangu.
Sasa hizo ndio zisaidia kwenda Tanzania na container.
Ndio hivyo. Na wakati ule mtangazaji, petroli ilikuwa senti 38 gallon. Kwa Kwa hiyo maisha hayakuwa mabaya sana. Maisha yalikuwa mazuri tu.
Sasa tuzungumzie baada sasa ya kuja kama mkurugenzi wa idara.
Baada ya kuja hapa kulikuwa na mambo, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa mkurugenzi mweusi wa kwanza kutoka Afrika, mkurugenzi wa idara. Kwa hiyo watu wengine walisema huyu mtu kweli ataiweza idara, mweusi tena jina langu wakawa wanasema hili jina la Muganda hata hatujui kulitamka, huyu ni nani huyu? Kwa hiyo kulikuwa na kiubaguzi ubaguzi, hata pale jengoni kulikuwa na kiubaguzi ubaguzi, lakini mimi mtangazaji nilifanya kitu kimoja. Niliamua kwamba tangu siku ya kwanza nikikanyaga mle ndani nitatembea kwa kishindo, mabega juu, nitawaonyesha kwamba hata Mwafrika anaweza kufanya kazi, na nikachapa kazi sawa sawa. Nikavaa kama mtu ambaye ana uweledi wa kuchapa kazi, nikitembea, nikiongea, na mzungu akishajua kwamba we ni mchapakazi anakuheshimu. Waliniheshimu sana, na ndio sababu niliweza kufanya kazi kwa miaka 15, ambayo sio kawaida mkurugenzi kukaa miaka 15.
Katika hiyo miaka 15 kuna machungu mengi, raha nyingi, mafanikio mengi. Nini ambacho unajivunia?
Kujivunia ni kwamba idara ya vijana ilipanuka na hata nikaleta idara mpya katika vijana ambayo inaitwa Ambassadors. Nafikiri mtazamaji na wewe umeshasikiliza chama cha Ambassadors, hakikuwepo, lakini chini ya uongozi wangu tukaweka chama cha Ambassadors na nikachapisha vitabu vingi kwa idara ya vijana na nilitembea kila kona ya dunia. Nilitembea karibu nchi 200 hivi nikisukuma idara ya vijana. Tukafanya mikutano mikubwa, hata tukawa na mkutano mkubwa wa kwanza unaoitwa World Conference on Community Services, yaani mkutano wa kuleta vijana wanafanya mambo ya jamii kabla ya Congress. Wanakuja juma moja wanachapa kazi, alafu ndio tunakuja kuwa na Congress.
Tanye Muganda, huyu ni binti wa pili wa Daktari Baraka Muganda. Ulizaliwa wapi?
Berrien Springs, Michigan, USA, 82, 1982.
Mwaka gani? Nini ambacho unakikumbuka kwa malezi ya baba na mama?
Let me see, kuna mengi. Naweza kusema kwa Kiingereza au anything.
Yeah.
Okay. My parents walifanya vizuri na Biblia. Tulisoma Biblia, maombi kila saa na Sabato ya watoto. No, yeah, Sabbath school for children. I remember growing up, hiyo imenisaidia so that now as an adult siwezi kusahau. Nasoma Biblia, naomba kila saa, nakumbuka wazazi waliniambia Mungu atakusaidia. Ukilia mwambie Mungu atakusaidia. Kama una siku mbaya mwambie Mungu, he will help you, atakusaidia. So that's something wamefanya vizuri. So
Maisha ya ama majukumu ya baba yalikuwa ni ya kusafiri safiri sana. Mlikuwa mnafanyaje nyumbani sasa baba akisafiri? Hiyo ilikuwa inaleta changamoto gani nyumbani?
Ilikuwa sawa. Mama alifanya vizuri, tulienda shuleni, alafu kwa hii nyumba tulikuwa tuna, we had this very nice pool. Tulikuwa tuna swim,